Mimi nichukue kwanza fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar, kwa hizi harakati ambazo zinaendelea kule Zanzibar za uchumi wa bluu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, huku Tanzania bara hatujasinzia ama kulala usingizi. Nataka nikuhakikishie harakati na niwahakikishie waheshimiwa wabunge wote, harakati zinakwenda vizuri sana, na sio siku nyingi sana taanza kuona namna ambayo tumejipanga. Na sisi hatutaishia baharini, tutakusanya maji yetu yote, kwa maana kwamba tunataka tutangaze uchumi wa bluu katika maji yote. Sisi huku tuna maji mengi zaidi, na nataka niwahakikishie waheshimiwa wabunge, tumeanza hivi sasa harakati tumeshakwisha kuianza. Wiki moja iliyopita nilikuwa upande wa mkoa wa Tanga tukieleza juu ya fursa za uchumi wa bluu. Uchumi wa bluu hauishii kwenye kuenda kuvua tu kwa uvuvi ule wa asili, lakini ziko fursa pana zaidi, ikiwemo ufugaji wa hivi viumbe maji vinavyopatikana aidha kwenye upande wa baharini humu kando kando, ama kwa maji ya ndani inland waters kama vile Ziwa Nyasa. Yote ipo. Kuna fursa pana sana ambazo kwa miaka mingi hatukuzitumia hizi fursa. Leo Watanzania walio wengi hata ukiwaambia habari ya kwamba kuna kitu kinaitwa kaa na kinaweza kuwa ni fursa katika uchumi, hawaelewi. Kumbe ni kitu kikubwa sana kwa kusema kweli, kwamba kuna kitu kinaitwa lulu, pearl, hawaelewi. Lakini vile vile kwamba kuna kitu kinaitwa jongo wa bahari, anaweza kuwa hichi kichefuchefu gani tena? Kumbe ni fursa pana na ni rahisi, sio pana tu, ni fursa rahisi. Ndio tunataka, tuko kwenye harakati ya kuzitangaza hizi zote, kwa sababu kwa miaka mingi sana wavuvi wamekuwa watu wa hali ya chini sana, maskini. Lakini ukitazama, pamoja na sababu zingine, ni mzunguko huwa ni mdogo sana, wastani ni kilo 50 mpaka 100 anazipata. Ukitazama ni substantial, ni kwa ajili ya matumizi tu ya ulaji na kidogo sana anachoenda kukiuza. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya vyombo ni duni, zana ni duni. Sasa sisi tumeenda mbele katika uchumi wa bluu, tukasema tutanue na ule wigo ambalo sasa ndio hizi ubunifu tunaofanya wa kupeleka majongo bahari ambao ni mali sana. Kaa kilo moja ya kaa ni shilingi 25,000 kilo moja tu, na hiyo kilo moja unaipata kwa kaa wawili tu, na hao kaa ni wild, wanakaa tu, unawatengenezea tu eneo wenyewe, wanahangaika na maji yale yale ya baharini. Wewe kama unaweka vitu ni kidogo sana chakula utakachokiweka. Tumeanza hiyo, then baadaye tutakuwa na maconference ya uwekezaji ya uchumi wa bluu, yote tutayaalika. Tunataka tufungue hasa private sector ifanye, kwa sababu sisi si serikali peke yetu, ni pamoja na kushirikiana na private sector. Jambo kubwa tuliitike na tulitangaze, wawekezaji kutoka sehemu mbalimbali ndani na nje ya nchi yetu waweze kuiona hii fursa na kuweza kueleza kwa upana.